Maniuzo, tunarudi kuendeleza libeneke letu kwenye Kuna Sikio, lakini pia big up kwa CRDB Benki ambao tuko nao lisaa hili la kwanza kwenye Kuna Sikio.
Kwenye kuna sikio
Tuko Dodoma, tuko Dodoma, tuko na mwanamama huyu ambaye yeye amependa jina lake lijulikane la Mama Fahad.
Ndio.
Mama Fahad ambaye yeye anapitia msuko msuko wa ndoa. Mume yuko Dar es Salaam, jiji la maraha na karaha.
Jiji la maraha na karaha.
Yeye yuko hapa. Mwanaume alimwambia, wewe toka huku nenda Dodoma, nikakupangie nyumba uanze maisha yako huko.
Nikiendelea mchakato wa kumwacha huyu
Ni mwanamke, yaani wewe unayetutazama, Mama Fahad ni mwanamke ambaye ameolewa kwa sasa hivi ana miaka yake 6 ya ndoa, lakini wakati anaolewa, kwa sababu sitoka
19.
2019, miaka 6, sasa hivi 2025, yeye ameolewa, amekaa mwaka mmoja, ndipo anakuja kujua kuna mume wake ana mke mwingine, ana mtoto.
Miaka 6. 25.
Sababu ya kujua, mwanaume alimwaga mwenyewe kwa upendo wake.
Bwana, mi naenda kumwangalia mtoto.
Mke wangu mimi naenda kumsalimia mtoto wetu.
Mtoto uichi.
Mtoto wetu yupi? Mtoto wetu weni wea? Oh, mimi wakati wa ujana wangu nilibahatika kupata mtoto, kwa hiyo nilisubiri kwanza tuoane ndio nikwambie.
Nililukaluka.
Umeona hiyo mbinu ya sasa hivi?
Yaani wanaume wana mbinu
Hey. Ukiwa bado mtu atasepa. Watu sasa hivi wanaogopa mizigo ya dhambi, anasubiri uingie ndani ndio akutwishe sasa uamue uzike.
kabisa. Ndo akutishe huo mzigo, kama ni wa chuma, kama ni wa misumari. Lakini mimi ninachofikiri kwa baadhi ya wanaume, yani sawa, tupo kwenye utafutaji, wewe unahangaika, katika kuhangaika kwako na binti naye anahangaika, wewe unahangaika kutafuta pengine mwenza wa maisha na mwingine naye anahangaika kutafuta mwenza wa maisha. Sasa kama unaona kabisa kwamba huyu mwanamke mimi namtafuta tu kwa ajili ya maisha mafupi tu ya hapa bwana, mimi kwa kuwa unajua hizi kazi zetu, hizi kazi zetu za kuhangaika hapa na pale, unatamani uwe na mwanamke, hasa kwa baadhi ya wanaume, kwa sababu huyu mwanaume wa hapa wa huyu Mama Fahadi bwana, yeye ni fundi ujenzi.
Kwa ajili ya temporary.
Sasa kama unavyojua wanahama, leo yupo Kigoma, kesho kutwa yuko kule.
Fundi ujenzi wanahama.
Kwa hiyo kama unaona kabisa mimi nitahitaji kuwa na mwanamke mwingine kuishi naye moja kwa moja, mweleze ule ukweli kwamba bwana, mimi nina mwanamke tayari na nina mtoto naye, lakini wewe nimeshakupenda, naomba nikuoe au naomba tuishi pale pale, ili mwanamke ajue anaamua lipi, anachukua lipi, anaacha lipi. Lakini unakaa unamdanganya mtoto wa watu mwaka mzima, unakuja unamwambia mimi naenda kumsalimia mtoto, naye akasema basi si haba, si kucheza cheza, haya akamlete tuishi naye. Hapo kwenye kumleta hutaki.
Hataki. Hey. Kwanza iko hivi, na unaweza ukakuta Baba Fahad hajamwambia pia yule mwanamke kama mimi na mke mwingine.
Tuwe wa kweli. Ehe, huyo anaishi naye da.
Ndio maana hataki mtoto aletwe huku kwa Mama Fahad, kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Mama Fahad baki huku, huyo mwingine na mtoto wake wabaki huko.
Huko huko.
Kuna mwanamke gani ambaye yuko ndani ya ndoa akubali mtoto wake akalelewe na mwanamke mwingine akati yuko hai na ndoa yao haijafa?
Wakati yeye yupo hai ana uwezo.
Wale ambao ndoa zao zimekufa kweli, kuna utaratibu wa kisheria, wanaruhusiwa mtoto kumtoa akaishi na baba yake, na hasa umri ukifika umri sahihi.
Ndio.
Lakini mimi sijaachana na mme wangu, unanichukuliaje mtoto wangu aende akakae kule?
Eti.
Ndo shughuli ilikoanzia, na ndoa ya Mama Fahad ilianza kuyumba hapo. Mwisho wa siku mwanaume akatumia tu mabavu, wewe nenda kaishi Dodoma, nitakupangishia nyumba.
Nakupangia.
Lakini Mama Fahad hana raha na ndoa yake.
Mwanaume bado anampenda.
Mwanaume anampenda, lakini mwanaume sasa akiwa huku Dodoma ameshakuja kupangiwa hiyo nyumba, anaambiwa we ukipata mwanaume olewa.
Mimi na wewe tena basi, mapenzi yameshaisha.
Hey. Kiru. Hey.
Lakini na sisi pia wadada, hebu tujaribu pia kusoma alama za nyakati.
Hey.
Yani tunapokuwa kwenye mahusiano, yani tusijiegeze, yani tusijisahau moja kwa moja.
Kabisa. Ya tafakari.
Yani kuna vialama alama fulani viashiria vya hatari.
Unaona hatutoboi.
Ehe, unaona kabisa huyu mbona ananiambia anaenda kuona mtoto. Sawa, umeshamwambia bwana mlete tuishi naye. Amekataa. Hapo hapo ndo pa kushikilia. Kwa nini akatae? Na kuna unajua, yani siku zote ukitaka kuona hatari lazima kutakuwa na viashiria.
Basi.
Yani hata kama nyumba inaungua moto utaanza tu kuona shoti shoti zishaanza kutokea ndani ya nyumba.
Moshi.
Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari. Na sisi wanawake tujaribu, yani tusiingie kwenye mahusiano moja kwa moja tukajizima data, tukajizima minara, minara haifanyi kazi.
Sasa tunapenda kuolewa.
Tunapenda kuolewa, tusichukulie ndoa ndo basi kwa sababu unaweza ukaolewa lakini usiende kufurahia hiyo ndoa ambayo ulioitafuta miaka nenda miaka rudi.
Unaoitaka.
Bora ukakaa hata kama ukachelewa kuolewa lakini ukampata yule mwenza ambaye mnaendana, mnasikilizana.
Lakini Amina na msikilizaji, tuambiane tu ukweli. Baadhi ya wanaume, kaka zangu, shemeji zangu, wajomba zangu, baba zangu wadogo, wadogo zangu pia, ifikie tu mahali haya mambo haya kusababisha yakaleta madhara si jambo jema sana. Tumetoka kwenye mwezi wa tunamalizia wa kupinga vitendo vya ukatili.
Ndio.
Hebu msitutoneshe vidonda.
Mioyo inavuja damu.
Mimi wakati unanioa hukuniambia una mke. Nimekuja kujua tayari ushanioa. Maana yake unataka nizire hiyo ndoa niondoke?
Au ulikuwa una lengo gani?
Au ulikuwa una lengo gani na mimi? Nia yako ilikuwa unipate utimize haja ya moyo wako. Ifikie mahali jamani, tusileteane maradhi yasiyoambukiza.
Kabisa.
Nani communicable disease anakujaga kwa staili hiyo? Mara pressure, pressure, kisukari, kisukari, mara unabanwa pumu, si pumu, pumzi inakata. Kwa sababu unanitwisha mzigo mzito. Mimi najijua nasubiria nibebe ujauzito wa mtoto wako wa kwanza. Kumbe wewe una mtoto kijeba kabisa, miaka karibia 6 7.
Anaenda shule.
Ina maana huyo mwanamke umedumu naye zaidi ya 10 years. Mimi unakuja kunioa najijua ndo niko mimi natamba mimi.
Niko peke yangu mjini.
Kumbe huku kuna watu. Haya leo niambie, umenileta Dodoma, unaniambia niolewe na mwanamke mwingine, muda wangu ulioupoteza.
Umeona?
Huyo mwanaume mwingine wakuja kunioa mimi na huyo mtoto wako, umri ushaenda, ni nani?
Nimeshazeeka. Ejigo.
Kuna mama mmoja alimwambiaga mme wake, alikuwa ni mama wa makamu, kama unahisi unataka kuja kuniacha uzeeni, naomba nikwambie huwezi kuniacha uzeeni.
Niambie mapema.
Kama unaniacha niache na umri huu wa ujana.
Tutaachana.
Nikipita watu wananiona ni binadamu, napata mwenzangu nafunga naye ndoa.
Unani
Tumekuja, unakuja kuniacha na miaka 55.
meno yote haya.
Bila kuitwa retired officer. Leo ndo unaniacha. Nakuja kuishi kwa nani?
Ukiambiwa tabasamu unafanya haiwezekani.
Kuna umri ukifika hata kutafuna mahindi huwezi.
Huwezi.
Kula hizi kashata za karanga ngumu huwezi.
Huwezi.
Aya, unaniacha naolewa na nani? Tumsikilize Mama Fahadi hapa mkasa wake.
Kwa sababu mtu nilikuwa naye tu miaka muda mrefu, ni kuanzia 2022, 2019 tulianza kama mahusiano tu, tukaenda tukaishi wote, akanichumbia. Akaenda nyumbani akatoa barua, alipotoa barua tukaenda kuishi. Tulivyoishi tukakaa miaka 4 hivi. Kumbe wakati wote tunavyoishi, mwenzangu kumbe alikuwa na mwanamke alizaa naye, aliniambia tu nimezaa naye, lakini niliachana naye muda. Kumbe wakati wote huo ninavyoishi naye, kumbe mwanamke alikuwa akampangia chumba sehemu, kwa sababu yeye ni fundi ujenzi. Alikuwa mdanganya, anamdanganya kama analala kazini, kumbe alikuwa anaenda huko. Tukaendaenda hivyo hivyo, nilikuwa sijui. Nikisafiri kwenda nyumbani alikuwa anamleta mpaka hapo anakaa. Siku nitakayorudi anamuondoa. Kwa hiyo siku nilivyoenda hivyo, ndugu zake wakawa wa karibu walionizoea akawa wananiambia. Sasa mimi nikawa sijawaamini kama ni kweli.
Yaani ndugu wa mwanaume sasa wanakuambia bwana, mwanaume wako analeta mwanamke mwingine.
Kwa sababu tulikuwa tunakaa yani sehemu moja kama familia tu tumezunguka. Sasa siku hiyo nikarudi bila kumwambia, nilikuwa nimesafiri kwenda nyumbani. Nikamwambia nataka nirudi huko, akaniambia subiria, mimi sasa hivi sina nauli. Nikabidi tu niforce mwenyewe, nilikuwa na nauli yangu nikarudi.
Baada ya kurudi ikawaje?
Nikamkuta mwenzangu yuko hapo nyumbani, akasema tu kama siwezi kukaa masaa na mwenzangu basi tu niondoke.
Na baada ya kukwambia hivyo wewe sasa ukaamua vipi?
Basi baada ya kuniambia hivyo, basi mimi nikatana na ndugu zangu, akasema tu basi turudi nyumbani. Na niliporudi Nyumbani sababu nilikuwa na ujauzito, sikukaa sana, mimba ile ilikuwa imeharibika kama miezi 5. Basi nikaamua tu kuwa na maisha yangu mengine. Nikaenda baada ya hapo tena akanitafuta tena. Akaanza kulalamika, mimi mwanamke aliniroga, maana sasa mimi nilifanya tu maamuzi bila kujijua mwenyewe kwa akili zangu, kaona kwamba tu unisamehe tu, tufanye tu kurudiana. Mimi nikamwambia kama alikuroga, yaani wakati wote mpaka umempangia chumba huko unaenda kabisa unalala huko, hasa kwenye kuroga ni akili zako mwenyewe.
Na huyo mwanamke ni alikuwa yule aliozaa naye au alikuwa ni tofauti na yule aliozaa naye?
Ni yule ambaye alikuwa amezaa naye, ambaye alikuwa na mtoto naye mkubwa huko nyuma. Basi tu akawa ameshauriana na ndugu, ndio akasema tu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameshakuwa naye muda mrefu, msamehe tu. Nikamsamehe, tukaendelea kuishi. Tukaendelea kuishi. Akatoa niko huko Dar es Salaam, sijakuja kuishi huko Dodoma kwanza. Nikamwambia basi kama unataka turudiane, sasa mimi siwezi kukaa wawili, itabidi umwache huyo ili ndio niweze kurudi. Akaniambia sawa. Nikabidi nije huko Dodoma kwa dada yangu, akaniambia basi njoo kwanza ukae pale na shida na wewe sasa. Nikaja kuishi huko Dodoma, anakuja huko Dodoma kunifuata, kwa sababu akanipangia kabisa huko chumba. Sema hebu nikupangie huko kwanza kwa muda mpaka nitakapomwacha wewe utabidi urudi. Kwa sababu yuko Dar, mimi nilikuwa nimekuja huko Dodoma. Kwa hiyo akawa anakuja huko Dodoma, anakuja huku mara kwa mara.
Na yule mwanamke wake aliozaa naye wa kwanza yuko Dar. Kwa hiyo na yeye ukakubali sasa kupangiwa huku, yeye aendelee kubaki Dar.
Nilikubali kwa sababu akaniambia kwamba anipangie kwa muda huku, wakati huo anafanya harakati za kumwacha yule, na mimi muda huo nilikuwa yaani bado tu nilikuwa nampenda kusema za ukweli. Sasa nikavumilia kuishi hivyo, akaa nakaa huku, sasa siku tunazidi kwenda. Sasa mbona mwenzangu uliniambia nisubiri kwamba baada ya muda utamwacha, mbona kama naona bado? Oh, alikuwa ananiambia anasema, oh, mimi nahofia huyu mwanamke mimi nimeshamgundua kwamba ni mshirikina, nikimwacha tu kwa haraka haraka anaweza akanidhuru. Sasa nikamwambia kama unasema hivyo ni mshirikina, akimwacha haraka atakudhuru, wewe unahofia maisha yako. Je, mimi je itakuwaje uhai wangu? Oh, wewe usijali kwa sababu kuhusu wewe hajui chochote. Nikasema sawa. Tukaendaenda nikapata ujauzito. Nimejifungua mwezi wa 4 mwaka huu kwa operation. Akaanza kuniambia basi mimi swala la kuja kumwacha huyu kukurudia wewe, mimi nimeona kama inakuwa ngumu kwa sababu wewe na mtoto naye. Kwa hiyo cha kufanya uje tu ukae huku ndani kwa tu mtu wa pili. Nikamwambia haya, usio unakubaliana mimi na ambao tumekubaliana. Ungeniambia toka muda mrefu kama itawezekana, basi tu mimi ningefanya tu ustaarabu wangu mwingine. Sasa tunagombana kutoa mimi kwenda kukaa huko Dar. Tukagombana, mwisho akasema tu bwana wewe, kwanza mimi sasa hivi sina kabisa mapenzi na wewe. Sina mapenzi na wewe, kwa cha kufanya kama umpata mtu wa kuolewa naye wewe uolewe tu, ufanye tu maisha yako, mimi nitalea tu mtoto wangu. Kwa hiyo nikamwambia sasa wewe unaposema hivyo utalea tu mtoto wako, una mapenzi na mimi. Kwa nini miaka yote haukunifanya nichukue tu ustaarabu wangu? Mimi ningeforce kubaki na wewe. Kwa hiyo ndo tukaishia kwenye mlolongo. Kwa sababu yaani yeye anachosema kwamba mwanamke sio mtu mzuri. Kwa hiyo anaogopa yeye akimwacha kuwa atadhurika.
Na wakati mnakutana unafahamu kwamba yeye ana mwanamke mwingine na ana mtoto naye. Labda ulishagundua kama ameachana naye moja kwa moja ama ikawaje ukaamua tu kuingia hivyo hivyo?
Yaani wakati nakuona mimi hakuniambia kabisa kama alikuwa na mwanamke alizaa naye wala kuwa na mtoto. Baada ya kukaa naye kama mwaka hivi ukapita, ndio siku ananiambia naenda kumuona mtoto. Nikamwambia mtoto yupi? Na akaanza kuniambia mimi nilikuwa na mtoto. Nilikuwa na mwanamke nimezaa naye tu yupo huko. Basi mimi sikukataa, nikamwambia basi ikiwezekana huyo mtoto basi kama mtu umchukue tu umlete hapa tukae naye, kwa sababu alikuwa tu ni kama miaka 6 7. Mwache tu akae tu huko na mama yake. Kumbe yeye mwenyewe alikuwa anajua kama kuna sehemu kawapangia wanaishi.
Na wakati mko wote Dar, na yeye pia alikupangia ama mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunakaa kabisa wote, yani mke na mume kabisa. Sehemu moja.
Yani alikopanga yeye. Na labda hao ndugu zake hawajakueleza chochote kama wakati wanapeleka barua kwenu?
Yaani ndugu zake wenyewe wakasema walikuwa hawajui chochote. Wakasema wao wenyewe walikuwa hawajui zile taarifa kama walikuwa na mwanamke alizaa naye. Sasa sijajua kama kwa sababu wale ni ndugu, na wengine hawawezi kusema ukweli. Kwa sasa nimeshindwa hata kumuelewa mpaka muda huu, kwa sababu nimekaa naye yani mpaka sasa hivi kuanzia 2019 mpaka hivi leo. Alafu mtu anakuja kukuambia leo tu mimi sikuwa na mapenzi na wewe, fanya tu maisha yako. Na mtoto tena mdogo ambaye yani siwezi kufanya hata kazi yoyote hii.